Hello Tanzania, mambo vipi mtazamaji wa Jatock TV? Tuko mkoani Manyara katika wilaya ya Kiteto na JATU PLC branch yake ipo huku. Kutoka hapa mpaka kufika huko kwenye branch ambayo JATU PLC wamewekeza au wameweka ni kilomita takriban kilomita 2 kutoka hapa tulipo mpaka huko ambako tunaelekea. Naam, Waswahili wanakuambia kama unaitaka mali utaipata shambani. Sisi leo tupo shamba na hili ni shamba la mahindi, ukubwa wa hekari nyingi sana hazielezeki. Ndiko Jatock TV leo tupo huko Kiteto mkoani Manyara, wilaya ya Kiteto, katika kata ya Matui. JATU PLC wanajishughulisha na kilimo cha mahindi huku. Shughuli za JATU PLC zinajulikana kwa mtazamaji wa Jatock TV ambaye mara zote huwa anatufuatilia, lakini kwa wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa mara ya kwanza, JATU PLC wao wanajihusisha na masuala ya kilimo, viwanda, masoko, mikopo, hisa na mambo kadha wa kadha. Lakini leo tupo Kiteto mkoani Manyara. Huu ni muhindi. Tulianza kwa hatua ya kwanza kabisa, tunakuonyesha jinsi mashamba yanavyoandaliwa, lakini ikafata hatua ya upandaji, mwisho palizi likafata. Muhindi huu umeota sasa unaelekea kukauka, na hatua itakayofuata hapa ni hatua ya kuvunwa na kupelekwa katika kiwanda ambako tunapata nafaka ya mahindi na baadaye tunapata bidhaa ya unga, uwe unga wa sembe au unga wa dona, ambao siku zote mwanachama mteja wa JATU PLC huwa ananufaika nao. Ndiyo nafaka hii ya muhindi huzalisha bidhaa ya unga. Karibu sana mtazamaji wa Jatock TV upate kujionea mandhari nzuri ambayo Jatock TV tumekuandalia kutazama maeneo mbalimbali ambapo huku Kiteto tunalima mahindi. Hili eneo lote ukubwa huu unaonekana hapa katika picha nzuri kabisa hii ya drone inaonyesha jinsi gani mahindi haya yamependeza na mahindi haya yameandaliwa. Mtazamaji wa Jatock TV, nikukaribishe sana katika maeneo haya ya Kiteto. Tupo na mkuu wa miradi ndugu Nicholas Fuime. Yeye ndo mkuu wa miradi JATU PLC, lakini tumezunguka naye kwenye hii kilimo tour kila mkoa ambao JATU PLC shughuli ya kilimo wanaifanya huko. Tumetoka mkoani Morogoro, tumeelekea Iringa, Njombe, tumeenda Mwanza, tumeelekea huko Tarime, na sasa tuko Manyara. Lakini kikubwa tutaka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na huu mradi wa Kiteto. Mkuu, kwema?
Kwema kabisa.
Habari za majukumu?
Safi, karibuni.
Asante sana, safari imekuwa ndefu sana mkuu, na hii ndio shughuli yako kila siku. Kwanza tuizungumzie hali, wewe tayari ishakujenga, tayari umeizoea au imekuwaje?
Nishazoea ukiwa field officer hutakiwi kuchoka, kila sehemu unaenda kuhakikisha mambo yanaenda sawa.
Sawa sawa. Katika miradi yote ambayo nimezunguka nimeona userious mwingi sana unafanyika, lakini hapa nimeona extra extra serious. Hii ipoje? Hebu niweke wazi.
Kila sehemu si tuko serious. Sema hapa kwa sababu umeona kuna activity nyingi ambazo umekuta zinafanyika. Kwa mfano kama mmekuta kipindi watu wanapiga dawa, wanapanda, wanasafisha shamba, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unaona kuna watu, yani activity nyingi zinafanyika, lakini sisi kila sehemu tunamaanisha tunachokisema, na hii ndio maana sasa ya uthamani wa mradi. Kwa maana mimi nipo hapa kuhakikisha kwamba ule mradi unaofanyika sehemu unakuwa na ile thamani halisi. Kama utakavyoona hapa, mahindi yako vizuri na time inazingatiwa kwa hali ya juu. Kama sasa unavyoona tupo kwenye hatua ya kuua magugu na sehemu nyingine bado tunaendelea kusafisha shamba kwa ajili ya kulitanua zaidi shamba. Kwa mambo yanaenda vizuri.
Naam, bado tupo Kiteto mtazamaji wa Jatock TV, na hii ni shamba kwa shamba, tukitazama maendeleo mbalimbali ambayo yanapatikana huku Kiteto. Mkuu, nizidi kutoa hongera kwanza kwa mafanikio haya yote ambayo hadi sasa JATU PLC yamepiga.
Nakushukuru sana.
Naam, lakini pia hongera nyingine kwa kuona mazao haya yamenawiri kweli kweli, maana sio tu kulima bali kulima kwa kuonyesha kwamba tunalima kitaalamu kweli kweli, maana ukiangalia mashamba ya mahindi haya ni mashamba ambayo yamenawiri sana. Picha hizi za juu unazopata kujionea hapo mtazamaji ni picha ambazo zinaonyesha kwa jinsi gani mazao haya Yameweza kushamiri au kukua mahiri kwa sababu ya utaalamu wa kilimo ambacho kinaendeshwa JATU PLC. Kilimo cha kisasa, kilimo kwa utaalamu kabisa. Na mkurugenzi, tuzungumzie kwanza hili zao la muhindi na pia tuzungumzie alizeti. Zao la mahindi linalolimwa huku Kiteto, kwanza kwa wale wawekezaji ambao hawafahamu hili zao linalimwa msimu upi na JATU PLC ni kwa namna gani wanaliendesha hili zao.
Ya, ndugu mtangazaji, nikushukuru sana. JATU PLC kama tulivyokwisha kusema kwamba ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya kilimo, viwanda pamoja na masoko ya bidhaa zile ambazo tunazizalisha. Sasa JATU tuna utaratibu wetu wa kulima kwa pamoja na wakulima wetu, na kwa sasa hivi tumekuwa tukilima mazao aina mbalimbali. Tunalima zao la mahindi katika eneo hili la Kiteto pamoja na alizeti. Haya ndio mazao makuu ambayo tunalima katika eneo hili, na utaratibu wa kuingia katika mradi wetu ni kwamba wanachama tuliwaambia tangu mwaka jana mwezi wa pili kwamba waanze kufanya utaratibu sasa wa kulipia mashamba, wale ambao ni wa kununua, wale ambao ni wa kukodi, kwa sababu mashamba yetu ni ekari nyingi sana. Tumelima sasa hivi kwenye mahindi huku na alizeti ni zaidi ya ekari 2500. Sasa hizi ukiangalia si rahisi kuzipata katika eneo moja tu. Kwa hiyo tunachokifanya, tunakuwa tunafanya utaratibu kwamba unapofika mwezi wa pili, mwezi wa tatu, tuwape wakulima wetu nafasi sasa ya kuanza kukodi. Kwa hiyo wanakodi mashamba, sisi tunachukua ile pesa, tunakuwa tunatafuta mashamba mazuri, tunawakabidhi. Lakini pia wale wanaonunua ni muda sasa wa kusafisha mashamba. Kama mlipoona kwenye shamba letu hili, kuna baadhi ya maeneo ambayo kama yanaendelea bado kusafishwa, au ni maeneo ya kudumu ambayo wakulima wamenunua. Kwa hiyo tunaenda na utaratibu huo kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mkulima anakuwa anaweka pia akiba yake kidogo kidogo kulingana na zile gharama ambazo amepewa. Ikifika mwezi wa tisa, mwezi wa 10, baada ya kuwa tu mavuno tumemaliza kuvuna, kwa sababu mavuno ya msimu unaokuwa unaisha mara nyingi wakati tunafanya kuanzia mwezi wa 6, wa 7 na wa 8. Kwa ikifika mwezi wa 8 wakati tunakaa mkutano wa wakulima. Ule mkutano siku ya nane nane tunakuwa tunapeleka mrejesho kwamba kwa msimu huu tulilima ekari kadhaa, tulikuwa na wakulima kadhaa, tumevuna kiasi kadhaa. Kwa hiyo kila mkulima anajua kwamba sasa kwa ekari zangu nilizolima mimi, mazao ambayo nimevuna haya hapa. Kwa hiyo tunakuwa tunawapa pia vijana wetu muda wa kupumzika kuanzia ule mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tena tunarudi shambani kwa ajili sasa ya kuja haya maeneo haya, hili shamba unaloiona linalimwa sasa linapozwa. Tunakuja tunalima ule mwezi wa 9, mwezi wa 10. Mwezi wa 11 kwa majira ya huku ni muda ambao sasa mvua zile za kupandia tayari zinaanza kunyesha. Ndio muda ambao sasa tunaanza kuingia wapi? Shambani, tunaanza kupanda. Na ratiba za kupanda zinaanza mwezi wa 11 katikati au mwishoni, mwezi wa 12, ikifika mwezi wa kwanza kwenye tarehe za 15 ndio unaona mahindi kama haya ambayo sasa hivi bado ni mabichi mabichi, yani yale ambayo yamepandwa mwishoni mwishoni mwezi wa kwanza hapo. Lakini yale tuliyoanza nayo ndio umeona kule juu tayari yameshaanza kukauka. Kwa hiyo sasa hivi hili zoezi tukiangalia kwa huu muda tulionao mwezi wa 5 tunayapa muda. Kufikia mwezi wa 6 yale ya juu kule yatakuwa yamekauka kabisa, kwa sababu pia tunatumia vifaa vya kisasa ambazo ni hizi combine harvester. Ile haiwezi kavuna mahindi ambayo hayajakauka vizuri. Kwa hiyo inabidi yakauke vizuri yanapopelekwa kule yasiweze kuleta shida kwenye uvunaji, maana vile ni vyombo vya chuma. Kwa hiyo mwezi wa 6 tutaanza mavuno, wa 7 mzima, wa 8 tunategemea kwamba ekari zetu zote zaidi ya 2500 tutakuwa tunaelekea kuzikamilisha. Na tukizikamilisha sasa tarehe 8 mwezi wa 8 tunakutana pale Dar es Salaam na wakulima wote mkutano. Tunaambia sasa, ndugu wakulima, leo tunatoa mrejesho. Na huo ndio unakuwa mrejesho wetu wa zoezi zima tangu lilipoanza. Baada ya mkulima kuwa ameshajua kwamba nilivuna gunia 10 kwenye ekari yangu moja au gunia 20 au gunia 30, yeye ataziupload kwenye system. Kwa hiyo anachokifanya ataingia kwenye simu yake, ana-upload bidhaa yake kwamba bwana, mimi na magunia yangu 20, hebu ngoja niweke kwenye sisi kwenye soko sasa la JATU, tunaita JATU Market. Akishaweka kwenye JATU Market, wale sasa staff wanaohusika, kitengo cha JATU kinachohusika na kununua malighafi kinaona kwamba kumbe wakulima wameshavuna. Oh, anaingia pale mkulima ameweka na bei yake baada ya kuwa amepata bei elekezi ambayo iko sokoni. Kwa tunachokifanya JATU sasa inaingia inanunua yale mazao. Ikiingia ikinunua yale mazao ndio tunapeleka sasa kiwandani kwa ajili ya kuchakata ili tupate unga. Tukishapata ule unga tena tunaurudisha kwenye lile soko lile lile la JATU. Ndio sasa unasikia kwamba nunua ili ukila utalipwa. Ndio tunasema kula ulipwe. Kwa hiyo ukiangalia mchakato mzima wa kula ulipwe ulianza shambani huku. Tukaandaa mashamba, tukapanda, tukalima, tukavuna, tukaweka kwenye maghala. Na ukumbuke kabisa mkulima anayelima na JATU analima kwa kufata utaratibu ambao JATU itapokea hela yake ya kukodi shamba au kununua, itaitafuta shamba. Kwa hiyo tunafanya usimamizi na utafiti. Baada ya hapo JATU itahakikisha kwamba lile shamba limepandwa kitaalamu, limehudumiwa mpaka hatua ya kuvuna.
Tukishavuna, mkulima anapewa taarifa. Baada ya hapo tunamwambia mkulima, hauna haja ya kuuza sasa hivi, tuweke kwenye ghala. Ili ghala ni la kampuni, kwa sababu mkulima wa JATU si lazima awe mwanahisa. Kwa kama ni mwanahisa, JATU yenyewe inawajibika kuhakikisha kwamba kuna maghala mazuri kwa ajili ya mkulima ile kuhifadhi mazao yake. Tena ni bure, haichaji gharama yoyote ukilinganisha na wakulima wengine wanaochajiwa ambao wako na JATU, gunia moja nakuta ni shilingi 2000 mpaka 3000 kuhifadhi. Lakini sisi ni bure kabisa. Kwa mkulima ana gunia zake 1000 elfu ngapi, utakuta ameokoa mamilioni ya hela kama atakuwa amelima na JATU kwenye kipengele tu cha kuhifadhi. Kwa mkulima anapokuwa tumemwambia kwamba tumehifadhi mzigo wako katika ghala la JATU, ile ni mali yake. Ila sisi inakuwa mali yetu pale ambapo ameupload kwenye system ya Jatu Market, na sisi maafisa wetu wameingia wamenunua na amepokea malipo yake, tunaingia kufanyaje? Kuzalisha unga sasa au kuzalisha mafuta. Yale mafuta sasa ndo mali ya kampuni ambayo imetoka kwenye viwanda vya nini? Vya kampuni. Tunayachukua na kuyapeleka kwa walaji wetu ambao ni wanachama wa kawaida wa mwisho, ambao nao pia wananunua kwa kutumia nini? Mfumo ambao tumeweka kwenye simu. Na ndio maana utakuta sasa hivi tumeweka supermarket karibia nchi nzima. Ukienda Mwanza zipo, ukienda Arusha, ukienda Dodoma, ukienda Dar es Salaam, ukienda Mtwara. Lengo ni kwamba zile bidhaa zilizopatikana sasa baada ya kuwa tumetoka shambani na kiwandani zinafikaje kwa mlaji wa mwisho? Kupitia hizo supermarket unaweza ukazipata. Lakini vile vile tukaona kwamba tusiishie hapo. Kuna watu wengine sio lazima anunue kwa ajili ya kula, kwa maana ya kwenda kupika. Mwingine kwa mfano labda wewe huna mpango wa kupika mchana nyumbani, unaweza ukanunua nini? Chakula ambacho kimeshapikwa tayari. Ndio maana sasa hivi tumekuja tena na mfumo wa JATU Restaurant. JATU Restaurant tunakupikia kile ambacho tumekilima, sasa unaenda kukipata kikiwa tayari kimeshapikwa, kazi yako ni kula. Na tunamalizia kwa kusema kwamba ukishakula tunaangalia umeingiza faida kiasi gani, na kwenye hiyo faida lazima upate gawio. Ndio maana ya kula ulipwe. Na ile ya kwanza ndio maana ya kulima bila stress. Kumbuka pia kuna kilimo hichi tunakopesha wakulima mkopo usiokuwa na nini? Na riba kupitia partner yetu ambaye ni JATU SACCOS. Tunaodili nao ni wanachama na ni Watanzania wenye kipato cha chini au wenye kipato cha kati, na tungetamani wote waweze kutokomeza umaskini. Kwa tulichokifanya cha kwanza, tukaamua kwamba ngoja tuchukue hisa hizi tuzipeleke kwenye soko la hisa ili iwe rahisi kwa kila Mtanzania mwenye lengo la kushiriki aweze kununua hisa na kuingia katika miradi yetu. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wote kwamba kila mtu anaruhusiwa kuingia kwenye kampuni na kalima, lakini utalima tu kama umenunua nini? Hisa za JATU PLC. Na hizo hisa zinapatikana sana kupitia soko letu la nini? La Dar es Salaam ambalo ni soko la hisa. Lakini vile vile JATU yuko kwenye mpango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba inafanya uwekezaji mkubwa zaidi katika miradi mingi. Kwa hiyo tunajaribu kufanya utaratibu kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata hizo hisa kwa unafuu na kwa wingi zaidi na kwa uharaka pale atakapozihitaji. Ni vizuri zaidi wananchi pamoja na wanachama wa JATU wale ambao hawajapata hisa au wenye nazo wanataka kuongeza watembelee ofisi za JATU ili waweze kupata maelezo zaidi kuhusiana na utaratibu wa nini? Wa hisa. Lakini pia unaweza ukatembelea tovuti ya inayohusika na masuala ya hisa ya DSE ya hisa kiganjani. Wana application yao, unaweza ukaingia pale ukanunua. Hisa za JATU zinapatikana na zinapanda na kushuka, ni utaratibu wa soko. Kwa hiyo jitahidi ununue kama mwanachama uweze kuwekeza, lakini vile vile nunua kama mwekezaji ambaye utakuwa unanufaika, kwa sababu hisa inakufanya wewe unamiliki kampuni. Pamoja na yote yanayofanyika, mtakumbuka kwamba juzi juzi hapa tulifanya mkutano wa wakulima tukakubaliana kwamba 25% ya faida itakayopatikana kwenye mazao yote tunayovuna hapa. Kwa mfano, kwenye mahindi tukasema kwamba kila ekari moja imepata faida shilingi milioni 1. 25% ya hiyo fedha itabaki kwenye kampuni kwa ajili ya kuendeleza miradi au mambo mengine ya kikampuni. Hii faida inayobaki 25% pia ndio inayochangia sehemu ya gawio la mwanachama aliyenunua hisa. Kwa unaweza ukafikiria kama kuna ekari 2000 alafu kila ekari moja imepata faida ya milioni 1 na kuna shilingi 250,000 ambayo ni 25%. Ukizidisha mara ekari 2000 hizo kwa zao moja tu, utakuta kwamba kampuni imetengeneza fedha kubwa zaidi, ambayo fedha sawa nyingine itatumika kwa ajili ya matumizi mengine ya kawaida, lakini inayobaki ndio sasa unaambiwa kwamba kampuni faida iliyotengeneza tunagaia wanahisa nini? Gawio. Kwa hiyo utakumbuka kwamba kumbe JATU unaweza kupata gawio kwenye kula, unaweza kupata faida kwenye kulima, unaweza kupata gawio kwenye hisa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inaweza kumsaidia Mtanzania kutokomeza umaskini kirahisi mno kama atafuata taratibu zetu.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Kazungumzia faida ambayo inapatikana kwenye hisa Faida ambayo inapatikana shambani, ile faida 25% inapatikana shamba inapelekwa tena kwenye kampuni. Kampuni sio ya mtu binafsi, ni kampuni ya umma ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo zile faida ni za Watanzania wenyewe ambao wanawekeza na JATU PLC. Tupate hiyo elimu vizuri kwa ufasaha zaidi, lakini pia tutembelee katika ofisi ya makao makuu ya JATU PLC pale Posta, jengo la PSSF House. Ukifika floor namba 1, namba 6, namba 11, namba 10, namba 4, kote huduma za JATU PLC zinatokea. Lakini floor namba 6 pale ndipo ambapo utapokelewa na utaulizwa shida ni nini, utapelekwa katika kitengo husika. Mtazamaji wa Jatualk TV, huyu ni mkurugenzi mkulima wa JATU PLC, tuko naye shamba huku tunazunguka naye kutazama miradi mbalimbali ambayo inaendeshwa na JATU PLC. Karibu sana. Naam, kilimo cha JATU PLC ni kilimo ambacho hakina stresi na fichwa na alizeti. Hili ni zao la alizeti. Wapi njia sioni, nakwambia hapa napita chini chini huku ili niweze kujitokeza huku. Naam, bado sionekani kwenye kamera, niko hapa. Mtazamaji wa Jatualk TV, karibu sana. Tuko Kiteto, wilayani Kiteto mkoa wa Manyara, lakini katika kata hii ya Matui, JATU PLC wanajishughulisha na masuala ya kilimo huku cha mahindi pamoja na alizeti. Nipo katika zao la alizeti. Hivi unafahamu kwamba JATU PLC wanalima alizeti huku, na yale mafuta ambayo unapata katika supermarket zote za JATU PLC nchini Tanzania yanatokana na zao hili la alizeti. Alizeti imekubali sana. Msimu huu ni msimu wa alizeti pamoja na mahindi. Tumeambiwa na mtaalam bado miezi miwili tu zao hili linaweza likavunwa na kupata mafuta ya alizeti ambayo hayana cholesterol. Mimi naitwa Muna Shwani, kuna Dukesh, tuko huku Kiteto mkoani Manyara kukuletea mambo mazuri kabisa kutoka shamba. Wanakuambia wataalamu wa mambo kwamba ukitaka mali utaipata shambani. Karibu sana mtazamaji wa Jatualk TV kujionea haya mambo mwanzo mwisho. Karibu mtazamaji wa Jatualk TV, yale mafuta ambayo unayapata supermarket zote za JATU PLC nchini yanatokana na hili zao. Sasa usione maua mazuri yamependeza kama wale ndugu zangu wanaoimba maua mazuri yapendeza. Hili ni zao la alizeti. Niko na ndugu yangu hapa, bado tupo Kiteto mkoani Manyara, huku katika wilaya ya Kiteto kata ya Matui. Tuko huku bado, sisi ni JATU PLC na hii ni Jatualk TV. Niko na msimamizi wa miradi hii ambayo inaendeshwa huku, naweza tukamuita hivyo, lakini yeye atajitambulisha vizuri kabisa kwa majina na cheo chake au dhamana ambayo ameimiliki au anaimiliki huku Matui. Mambo vipi ndugu?
Safi, vipi hali?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hongera nyingi sana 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 sana.
Asante sana kwa hongera.
Mmefanya kazi kubwa sana kuona au kuonyesha Watanzania kwamba kila kitu kinawezekana katika kilimo. Tumeona mahindi hekari nyingi sana ambazo zimelimwa hapa ni hekari ambazo pia zimekubali, lakini pia tumepata kujishuhudia wenyewe kwa macho yetu. Alizeti imekubali zaidi tena na zaidi, kwa maana ya tunda hili limekubali. Mimi naweza nikalita tunda, lakini ni zao ambalo limekubali sana. Nitoe hongera katika hilo.
Asante sana kwa
Wewe ni unasimama kama nani huku?
Mimi kwa majina naitwa Shedrack Ernest Eminieli. Hapa nipo kama farm manager katika kituo hiki cha Matui. Ndio.
Naam, umeniambia shughuli hii imechukua kama miezi miwili.
Ndio.
Ni baada ya muda gani tena tutapata kuona kwamba alizeti yetu imekauka sasa tayari kwa kuvunwa?
Alizeti hii mpaka kufikia kuvunwa ni kwenye mwezi wa 7, itakuwa imekauka vizuri na itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuvunwa. Kwa hiyo hapa tuna kama miezi miwili mbele tena kwa ajili ya kuvuna.
Hongereni sana.
Asante sana kwa hongera. Asante sana.
Lakini pia nizidi kuwasihi Watanzania ambao wanafuatilia maendeleo haya ya kilimo kutoka JATU PLC. Mimi nikusihi na nikuhakikishie kwamba lima bila stress na JATU PLC, lakini pia lima kwa umakini kabisa, lima bila kuwa na hofu yoyote kupitia JATU PLC. Watu wanalima huku, wanawekeza huku na mambo yanaonekana haya hadharani kabisa. Watu tunazidi kuwaonyesha mahindi, mpunga, alizeti, matunda kwa maana ya parachichi na machungwa na kadhalika, bila kusahau maharage ambayo yanalimwa huko Kilindi, Tanga. Mkuu, kwa kumalizia malizia kabisa, tuwaambie kitu wa Tanzania ambao wanatamani kuwekeza na JATU PLC. Huku shamba mambo ni mazuri sana. Mimi natamani kuongea na mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda naomba tuwaambie Watanzania neno moja, wawekezaji wale ambao wanatamani kuwekeza na JATU PLC.
Cha kuambia Watanzania ni kwamba waje ndani ya JATU. Ndani ya JATU tunafanya kilimo cha uhakika, Kilimo bora kabisa kama mnavyoona, tunafanya kilimo cha kisasa, hatufanyi kilimo cha kawaida, ni tofauti kabisa kilimo chetu. Kwa hiyo waje ndani ya JATU, wawekeze ndani ya JATU na watapata faida nyingi sana. Sisi tumejionea, tumefanya, tunasimamia, na walioko ndani ya JATU pia wanaelewa hilo. Kwa hiyo Watanzania waje wafanye kilimo. Kilimo ndio msingi wa maisha yetu wengi, Watanzania wengi, asilimia 75 wa Tanzania tunategemea kilimo. Kwa hiyo waje wainvest katika kilimo. Bado tuna uhitaji mkubwa sana wa mazao katika nchi yetu. Ukiangalia hata mafuta, kama mwaka huu mafuta yamekuwa shida sana. Kwa hiyo bado tunahitaji kulima zaidi ili kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania. Kwa hiyo watu wanaotaka kuja kuwekeza ndani ya JATU tunawakaribisha wawekeze na sisi tuweze kulima kwa wingi, hatimaye tuweze kukidhi yale mahitaji ya mafuta na mazao katika nchi yetu, katika taifa letu. Tunawakaribisha sana ndani ya JATU. Karibuni sana wawekezaji wetu.
Shukrani sana.
Asante.
Tunakwambia JATU, jenga afya, tokomeza maskini. Investors wote Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla, tunakaribisheni sana JATU PLC, kulima bila ya stress, kulima nasi kisasa kabisa. Mashine mbalimbali ndio yanayofanya kilimo hiki ambacho tunakilima huku. Eneo hili awali tulikuja na ndugu yangu Duke, tulikuta eneo ni ndo linasafishwa, lakini sasa miezi kadhaa imepita, tunapata kujionea alizeti imesimama na imeinuka. Karibuni sana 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 JATU PLC. Lakini hii ni Jatu TV, ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bila kusahau kupita supermarket zote za JATU PLC nchini Tanzania kujipatia mafuta yanayotokana na zao hili la alizeti, mafuta mazuri kabisa kwa afya, mafuta ambayo hayana cholesterol. Karibu.
Unajua Kiteto ni mradi wetu wa kwanza ambao tulisema kwamba ndio utakao kuwa mradi ambao utaitambulisha JATU inafanyaje kilimo. Na kilimo tunachotaka kufanya ni kilimo cha kisasa, kilimo ambacho ni kilimo jumuishi, kinajumuisha wakulima wetu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Sasa kwa mfano ukikuta shamba kama hili hapa, tuna mradi ambao tumeugawa katika fesi ya kwanza ekari 500. Hizi ekari 500 sasa hivi ndo tunaingia kwenye soko la hisa kwa ajili ya kukuza mtaji ili tuweze kulitengeneza liwe shamba la kisasa la umwagiliaji. Lakini ukiangalia katika mradi huu tulikubaliana kabisa kwamba tutengeneze mazingira rafiki hata wale wanachama wanapokuwa wanatembelea mashambani waweze kukuta mazingira rafiki ya kutulia wao na wawekezaji wengine. Kwa hiyo katika eneo hili hapa tumetenga kaeneo kadogo ambako tumejenga garden. Hii garden tumeweka matunda aina mbalimbali. Lakini mpango wetu ni kwamba tunapoanza ujenzi tutajenga majengo ambayo yatazunguka hii garden. Kwa hiyo hii baadaye itakuwa iko ndani ya nini? Ya hayo majengo ambayo yatakuwa ni lodge za watu kulala. Kwa mtu amefika hapa, amelala, amepumzika, akitoka kwenye chumba chake, atakuja huko, atakaa kwenye kimvuli, atapumzika, kama ni matunda atakula, kama ni kupiga story atapiga story. Kwa hiyo hii tulifanya mwaka juzi wakati tunafanya uzinduzi wa mradi huu kwa mara ya kwanza. Nakumbuka ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2019. Hapo ndipo tulikubaliana kwamba sasa mradi huu tuzindue rasmi kama mradi wetu wa kilimo. Na baada ya hapo tukaanza mchakato wetu wa kuingia kwenye soko la hisa ili kuweza baadaye kutengeneza mtaji ambao ni mzuri kwa ajili ya kuja kukamilisha mradi mzima. Kwa sasa hivi tumeshakamilisha michakato yote ya kuingia kwenye soko la hisa, na muda si mrefu sasa tutakapokuwa tumekamilisha kiasi hicho cha fedha tunachokihitaji takriban shilingi bilioni 7 na milioni 500, tutahamishia nguvu zote huku na kuanza ujenzi. Upande huu tutajenga, kuna hosteli zitajengwa, kuna nyumba hizo za kufikia wageni, kule tutajenga kiwanda ambacho kitakuwa kinachakata mazao yatakayokuwa yanapatikana hapa. Na tumekubaliana kwamba tunaanza na mazao ya mahindi, baadaye tutakuja alizeti na nyingine kadri tutakavyokuwa tunahitaji. Kwa hiyo ukiangalia kwa muonekano wa eneo hili kwa sasa hivi, wakulima wale waliokuja wakapanda hii miti unayoiona kila mmoja umepandwa na mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo pia ni taarifa nzuri kwamba miche yetu inaendelea vizuri na muda si mrefu sasa tutaanza kuitumia kwa yale madhumuni ambayo tulikubaliana.
Hongera sana. Na mkuu, umezungumzia huo mfano wa mji ambao unatamani kujengwa hapa. Naona kabisa hakuna haja sasa ya watu kukaa mjini kwa sababu huduma zote zitapatikana hapa. Labda kwa machache, hizo hosteli ambazo umezizungumza zitakuwa shule huko au nini haswa?
Ya, tulikubaliana kwamba mradi wetu wa Kiteto utakuwa pia ni sehemu ya mafunzo. Kwa hiyo tunaona kwamba tunao vijana wengi ambao wanahitaji kufanya kilimo biashara, kilimo cha kisasa. Kwa hiyo tutahitaji kwanza kuwa train. Tukasema kwamba mradi huu ndio utakao kuwa sehemu ya kwanza ya kuandaa vijana wetu kabla ya kuwapeleka miradi mingine huko ambako tunayo. Utakumbuka kwamba ndugu mtangazaji, tunayo miradi maeneo mbalimbali ya nchi. Tunayo miradi Tanga, tunayo miradi Morogoro, tunayo miradi Njombe, tunayo miradi Mwanza, tunayo miradi Mara na maeneo mengine mengi. Sasa vijana wa kwenda kufanya kazi kule tunawapataje?
Tutengeneze hosteli nzuri huku na mazingira rafiki, kwa sababu tuna eneo la shamba kubwa na ambako ndo tayari tumeshaanza kuweka miundombinu hiyo ya umwagiliaji. Kwa vijana wakija wakakaa hapo kambi miezi 3, miezi 6, wawe na sehemu nzuri ya kupumzika, wawe na sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi, wawe na sehemu nzuri ya kujifunza. Kwa ndio maana ya hizo hostel.
Yapo mengi ya kuzungumza na mkurugenzi kwa sababu hatuwezi kumaliza hapa, na mengi ameyazungumza. Akazungumzia kuhusu hostel, akazungumzia kuhusu mandhari nzuri ambazo zitajengwa hapa, mambo mengi ameyazungumza, lakini labda moja la mwisho mkurugenzi, ambalo wewe unatamani kushare na Watanzania, lakini pia wanachama wa JATU PLC, wale wote ambao wamewekeza pia Kiteto huku Manyara.
Kikubwa ambacho mimi nataka kuambia ni kwamba kwanza nawashukuru kwa muda wote ambao watu wamevumilia, kwa sababu nakumbuka mradi ni mradi wetu wa kwanza tangu mwaka 2018 tunasema kwamba tutafanya mradi hapa. Sasa tumeshafanya vitu vyote. Utakumbuka hili shamba mwanzo lilikuwa ni pori kabisa. Sasa hivi tumelisafisha zaidi ya hizo ekari 500 zote, sasa hivi utakavyoziona hapo zote zina mazao. Kwa kilichobaki ni kitu kidogo sana, kuweka miundombinu na kuendelea sasa na lile zoezi ambalo tulifanya. Kwa hiyo niwapongeze sana wanachama wangu wa JATU ambao kwa kweli wamekuwa vumilivu, lakini pia niwatie moyo wale ambao wanatamani kuwekeza katika miradi hii. Huu ndio muda sahihi sasa wa kuingia kwenye mradi, kwa sababu sasa ni muda ambao hutasubiri sana kama wale wa kwanza. Ni muda ambao ukifika kweli unakutana na kile ambacho tunakuwa tukikisema siku zote. Kwa pia fursa bado zipo, waingie kwenye kampuni yetu, wanunue hisa, wanunue mashamba, tufanye kilimo cha kisasa. Na bahati nzuri tunafanya kilimo ambacho hakina stress, kwa sababu mikopo ya kilimo pia inatoka bila riba. Nadhani ni kitu ambacho ni faraja kwa Tanzania.
Nashukuru sana.
Asante.
Nikuage kwa sasa.
Nashukuru sana.
Naam, kazungumza mengi mkurugenzi wa JATU PLC ndugu Peter Isare, lakini kaizungumzia miradi mbalimbali ambayo JATU PLC wanaifanya nchini Tanzania. Mradi ambao upo huko Njombe ni mradi mkubwa pia, mradi wa maparachichi, lakini pia kuna kijiji kinajengwa kule, kijiji kikubwa sana. Na lakini pia tupo bado Kiteto, na kama unavyopata kuiona hii view ambayo inaonyesha hapo ndio view ambayo inatarajiwa kujengwa na JATU PLC. Mandhari tulivu kabisa. Humu kutakuwa na swimming pool, kutakuwa na viwanja mbalimbali vya michezo, kutakuwa na hostels kama hivyo unavyopata kujionea mtazamaji wa Jatalk TV. Karibu sana, nikusihi ubaki hapo hapo pata kujionea mazuri, lakini pia nikukumbushe msimu wa mavuno unakaribia, kwa sababu mahindi unavyoyaona, mahindi yamekauka kabisa, mahindi ni mazuri kabisa kupelekwa kiwandani, kuchakatwa na kupata bidhaa yetu ya unga wa sembe na dona. Karibu sana. Mimi naitwa Muna Shwai, nipo na Duke pamoja na director Sindano. Karibu.